Dr. Lucy Natasha, Mama Oracle wa ECC Church Nairobi, akishirikiana na Apostle Dr. Peter Nyaga wa Urejesho TV kutoka Dar es Salaam, Tanzania, wanakuletea Kenya for Jesus. Ni siku moja ya kinabii kuombea taifa la Kenya.
Kila mtu aanze kuombea taifa la Kenya.
We need to begin praying for the nation of Kenya.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya taifa la Kenya.
Father, in the name of Jesus Christ, we thank you for the nation of Kenya.
Mimi pamoja na Mama Oracle
I, together with Mama Oracle, we are declaring there will be no bloodshed in Kenya, in this nation of Kenya.
tunatangaza hakutakuwepo na umwagikaji wa damu ndani ya taifa la Kenya. Maroho yote ya umwagikaji wa damu
All demons of bloodshed, we break your power and we declare
tunaivunja na tunatangaza amani Kenya.
Tunapoingia kwenye uchaguzi wa kitaifa ni tarehe 5 mwezi wa 8 mwaka 2022, muda ni saa 8 mchana hadi saa 2 usiku ndani ya ukumbi wa 680 upo maeneo ya Kenyatta Avenue, Nairobi City. Tunaombea amani kwenye uchaguzi. Maombi haya yatafanyika live Oracle One TV, Urejesho TV, pia kwenye Urejesho Media, Facebook Apostle Dr. Peter Nyaga na YouTube Apostle Dr. Peter Nyaga wa Urejesho TV kutoka Dar es Salaam, Tanzania, akishirikiana na Mama Oracle Rev Dr. Lucy Natasha wa ECC Nairobi wataongoza maombi ya kuombea taifa la Kenya. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 14, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi zao na kuiponya nchi yao. Kumbuka ni tarehe 5 mwezi wa 8 mwaka 2022, muda ni saa 8 mchana hadi saa 2 usiku ndani ya ukumbi wa 680 upo maeneo ya Kenyatta Avenue, Nairobi, Kenya for Jesus. Usikose.
nation.
Kila mtu aanze kuombea taifa la Kenya.
We need to begin praying for the nation of Kenya.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya taifa la Kenya.
Father, in the name of Jesus Christ, we thank you for the nation of Kenya.
Mimi pamoja na Mama Oracle
I, together with Mama Oracle, we are declaring there will be no bloodshed in Kenya, in this nation of Kenya.
tunatangaza hakutakuwepo na umwagikaji wa damu ndani ya taifa la Kenya. Maroho yote ya umwagikaji wa damu
All demons of bloodshed, we break your power and we declare peace on this nation of Kenya.
tunaivunja na tunatangaza amani Kenya. Kenya imebarikiwa.
Kenya, you are blessed.
Kenya imebarikiwa kwa jina la Yesu Kristo.
Kenya, you are blessed. In the name of Jesus Christ, we declare in this season,
Tunapokuwa katika haya majira ya uchaguzi,
the season of general election,
uchaguzi utapita salama, na tunatangaza tarehe 9
our election will be peaceful. And we declare on the 9th of August, the month of August, that
mwezi wa 9, mwezi wa 8 ya kwamba uchaguzi utapita salama.
our election will be a peaceful election.
Utatupatia rais aliyetoka kwako.
You will give us a president from your throne.
Tunatangaza katika kaunti zote 47,
We declare over the 47 counties,
damu ya Yesu Kristo itawale.
the blood of Jesus is reigning.
Damu ya Yesu itawale.
The blood of Jesus reigns.
Kenya umebarikiwa.
Kenya, you are blessed.
Inua mikono, anza kupiga makofi ukisema Kenya umebarikiwa.
Raise your hands and begin to clap and bless the nation of Kenya.
Kenya umebarikiwa.
Kenya, you are blessed.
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 Mataifa yote ya dunia
All the nations of the world will declare that Kenya is a blessed nation.
yatasema Kenya imebarikiwa. Kenya imebarikiwa.
Kenya is a blessed nation.
Hakuna umwagikaji wa damu ndani ya taifa la Kenya.
There will be no bloodshed in the nation of Kenya.
Ewe Jehova, utatupatia rais aliyetoka kwako kwa jina la Yesu.
Jehovah God, you will give us a president that has come from your throne. In the name of Jesus, every party that has been mentioned, every organization that is organized for warfare, we destabilize you In the name of Jesus, we declare peace.
Kila chama iliyopangwa watu wapigane, tunaisambaratisha kwa jina la Yesu. Tunatangaza amani. Tunatangaza amani.
We declare peace.
Tunatangaza amani.
We declare peace.
Tunatangaza amani.
We declare peace. Nation.
Nyosha mikono tuombe kwa dakika moja.
Stretch your hands as we pray for a minute.
Sema kwa jina la Yesu.
Say in the name of Jesus.
Piga kelele, sema kwa jina la Yesu.
Say in the name of Jesus.
Ewe Kenya, kuanzia leo umebarikiwa.
You Kenya, from today, you are blessed.
Ewe Kenya, ewe Kenya, kuanzia leo umebarikiwa.
You Kenya, Kenya, from today, you are blessed.
Ewe Kenya, hakutatokea umwagikaji wa damu kwa jina la Yesu.
You Kenya, there will be no bloodshed, no bloodshed in the name of Jesus.
Sio kwa damu yangu, sio kwa damu yangu.
Not by my blood, not by my blood.
Kupitia madhabahu hii tunatangaza tarehe 9 mwezi wa 8 uchaguzi utapita salama, utapita salama kwa jina la Yesu.
By this altar, we declare on the 9th of August, the month of August, the election will be safe and peaceful. Will be safe and peaceful in the name of Jesus.
Maroho ya umwagikaji wa damu ndani ya taifa la Kenya tunaivunja.
All the demons of bloodshed in the nation of Kenya, we break your power.
Ninainua hii bendera, ninatangaza bendera ya Kenya itapepea, itapepea.
As I raise this flag, I declare the flag of Kenya is going to fly high. It will fly high.
Bendera ya Kenya haitashuka, itakuwa juu, itakuwa juu, itakuwa juu.
The flag of Kenya will not come down. It will rise higher. It will rise higher. It will rise higher.
Kila kaunti, katika kaunti 47 twatangaza amani, amani kwa jeshi la polisi, amani serikali yetu, rais wetu, amani wafanyabiashara, amani.
Every county in the 47 counties, we declare peace. The peace of God. The peace upon the armed forces. Peace. To our government, our president. Peace. All the businessmen. Peace.
Tunatangaza uchaguzi wa mwaka huu
We declare our election this year is going to be different.
utakuwa tofauti na uchaguzi wowote
It will be different from all the other elections that have ever been held in this nation, in that nation of Kenya, in the name of Jesus.
ambao utawahi fanyika ndani ya taifa la Kenya, katika jina la Yesu. Sema Kenya, Kenya for Jesus.
Say Kenya, Kenya for Jesus.
Sema Kenya, Kenya for Jesus.
Say Kenya, Kenya for Jesus.
Unaposema pokea baraka ya Kenya, pokea baraka ya Kenya.
Have you declared and received the blessing of Kenya? Receive the blessing of Kenya.
Wanaoshangilia, pokea kazi Kenya, pokea nyota Kenya.
Those who are shouting, receive the blessings of Kenya. Receive the star to shine in Kenya.
Utakula mema ya nchi yako.
You will love the nation of Kenya.
Nasema utakula mema ya nchi yako.
You will live the good of the land of Kenya.
Kila mtu aliyeingia ECC, unapoombea Kenya, upate kazi, upate pesa, uwe na uzima, utajenga Kenya au utakuwa mkimbizi.
And as we come to ECC, as you pray for Kenya, you will get a good job. You will get money. You will have a good life. You will build a house in Kenya. You will not be a foreigner.
Inua mikono, sema nakataa kuwa mkimbizi kwa jina la Yesu.
Raise your hand. Say, I refuse to be a refugee. In the name of Jesus.
Sema fire.
Say fire.
Amen.
Amen.
Mipaka ya Kenya,
In the nation of Kenya,
mipaka yote ya Kenya
every boundary of this nation, you are protected.
imelindwa, imelindwa, imelindwa.
You are protected. You are protected.
Mipaka yote ya Kenya imelindwa, imelindwa kwa damu ya Yesu.
Every boundary of this nation, you are protected. Is protected. For the nation of Kenya.
Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya taifa la Kenya.
Father, in the name of Jesus, we thank you for the nation of Kenya.
Tunakataa umwagikaji wa damu.
We refuse to have bloodshed in this nation.
Kila roho ya umwagikaji wa damu
Every spirit of bloodshed, we break it.
tunaivunja, tunaikataa kwa jina la Yesu Kristo.
We refuse it. In the name of Jesus.
Ewe taifa la Kenya,
You nation of Kenya,
kaunti zote 47 tunatangaza hakuna umwagikaji wa damu kwa jina la Yesu Kristo kwa siku zilizosalia,
the 47 counties, we declare there will be no bloodshed in the name of Jesus for the remaining days
ili iwe siku ya uchaguzi.
to the day of the general election.
Tunaiachilia damu ya Yesu ndani ya taifa la Kenya kwa jina la Yesu Kristo.
We release the blood of Jesus upon the nation of Kenya in the name of Jesus.
Pepo ya ukabila
Every demon of tribalism, you will not succeed in this nation.
haitaweza kufanikiwa. Pepo la umwagikaji wa damu
The demons of bloodshed, you will not prosper.
haitaweza kufanikiwa katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, I raise this flag and I declare,
Ninainua hii bendera, ninatangaza Kenya umebarikiwa, Kenya umebarikiwa.
Kenya, you are blessed. Kenya, you are blessed.
Kila mtu inua mikono yako juu, tangaza Kenya umebarikiwa, Kenya umebarikiwa, Kenya umebarikiwa, Kenya umebarikiwa, Kenya umebarikiwa, Kenya umebarikiwa.
Everybody lift up your hands to heaven. Declare, Kenya is blessed. Kenya, you are blessed. Kenya, you are blessed. Kenya, you are blessed. Kenya, you are blessed.
Tarehe 5 mwezi wa 8,
On the 5th of August at 680 Hotel, all Kenyans, all tribes, we call you to gather at 680 Hotel.
680 hoteli, Wakenya wote, makabila yote, tunakutana pale. Watazamaji wa Urejesho TV
All the viewers of Urejesho Television that are watching us live, even if you are in the Kisumu County or Mombasa County or any other county in this nation,
ambao mnatuangalia live, hata kama unatoka Kisumu, Mombasa au kaunti yoyote, ninataka utafute nauli
I request you to find some transportation and come to the city of Nairobi.
na uweze kufika. Wakenya wote tunakutana 680.
All Kenyans, we are gathering at 680 Hotel, and we welcome all the servants of the Lord,
Tunawakaribisha watumishi wa Mungu na tunawakaribisha vyama vyote.
and we welcome all the political parties.
Reverend Dr. Lucy Natasha, Mama Oracle wa ECC Church Nairobi, akishirikiana na Apostle Dr. Peter Nyaga wa Urejesho TV kutoka Dar es Salaam, Tanzania, wanakuletea Kenya for Jesus. Ni siku moja ya kinabii kuombea taifa la Kenya.
Nation.
Kila mtu aanze kuombea taifa la Kenya.
We need to begin praying for the nation of Kenya.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya taifa la Kenya.
Father, in the name of Jesus Christ, we thank you for the nation of Kenya.
Mimi pamoja na Mama Oracle
I, together with Mama Oracle, we are declaring there will be no bloodshed in Kenya, in this nation of Kenya.
tunatangaza hakutakuwepo na umwagikaji wa damu ndani ya taifa la Kenya. Maroho yote ya umwagikaji wa damu
All demons of bloodshed, we break your power and we declare
tunaivunja na tunatangaza amani Kenya.
Tunapoingia kwenye uchaguzi wa kitaifa ni tarehe 5 mwezi wa 8 mwaka 2022, muda ni saa 8 mchana hadi saa 2 usiku ndani ya ukumbi wa 680 upo maeneo ya Kenyatta Avenue, Nairobi City. Tunaombea amani kwenye uchaguzi. Maombi haya yatafanyika live Oracle One TV, Urejesho TV, pia kwenye Urejesho Media, Facebook Apostle Dr. Peter Nyaga na YouTube Apostle Dr. Peter Nyaga wa Urejesho TV kutoka Dar es Salaam, Tanzania, akishirikiana na Mama Oracle Rev Dr. Lucy Natasha wa ECC Nairobi wataongoza maombi ya kuombea taifa la Kenya. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 14, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kuomba na kulitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi zao na kuiponya nchi yao. Kumbuka ni tarehe 5 mwezi wa 8 mwaka 2022, muda ni saa 8 mchana hadi saa 2 usiku ndani ya ukumbi wa 680 upo maeneo ya Kenyatta Avenue, Nairobi, Kenya for Jesus. Usikose.